Hapa basi kwenye picha The Defender, The Defender ama ukipenda Bodyguard from Beijing, Christy Cheng na Ken Cheng na Ngai Singh, Jason Mark kati ya watumishi waliweza kuhusika kuandara kwenye sinema, Golden Chan, Chan Kim Ching, Dan Lao na wengineo. Hapa bishi ikiwa ni Jet Li, picha The Defender. Picha limeprodusiwa hapa basi na Jet Li. Hara kadhalika bishi Corey Yen akawa director wa sinema kuonyesha mwanzo na mwisho wa ma introduction. Wakati huo huo tunakuingilia moja kwa moja basi bila shaka pale baka kura upande wa Beijing shisha. Upande wa Beijing, upande wa Beijing kuna pale fulani ambapo basi bila shaka pale kuna kiongozi fulani alikuwa anawekewa ulinzi. Cheki maneno. Kuna kiongozi na ambaye anawekewa ulinzi. Ara zenyewe hizi. Cheki. Kuna kiongozi ambaye alikuwa anawekewa ulinzi. Ala, Aish. Kuna watu wengi ambao wana ulinzi. Mbele mwenye anawekewa ulinzi hapa basi ni barozi. Ni barozi. Ni ambassador fulani basi anawekewa ulinzi ara zenyewe hizi. Mwenyewe ndiye huyu bishi wakiwa na beshte yake. Barozi mwenyewe wako na beshte yake. Lakini punde si punde kuli kuingilia wauaji, kuli kuingilia maassassin. Wewe sasa ni fasta fasta mabodyguard wa kuingilia. Na ili muuaji asijue basi, ili muuaji asijue nani amebeba barozi, kulichomoka vikosi vinne toka baharini. Cheki. Vikosi vinne. Vikosi vinne. Unaona? Sasa hautajua ni nani ambaye hapa basi bila shaka pale ndiye nani? Ndiye barozi. Fasta fasta. Kila kikosi kinajifanya kinamwekea ulinzi mwenye ako katikati. Lakini yote ni operation others, barozi mwenyewe ndio huyu. Barozi mwenyewe ndio huyu. Cheki. Sasa hapa kulichomoka maripota wakitaka kujua nini kinaendelea. Maripota. Kati ya wale maripota wengine kuna uwaji, lakini punde si punde alikuingilia nani? Mtoto wa mama Jet Li shasha, jamana ambaye ni star kwenye horror cinema. Jet Li alikuingilia. Wow, Jet Li shasha. Wow, wow, wow. Hapa wauaji walikuwa wengi. Jet Li akaokoa yule barozi. Wow. Tena ilifika pahali hapa basi bila shaka pale kuna jamaa mwingine basi pia alikuwa anawekwa ulinzi na kuna wauaji walikuwa wanataka kumuua. Kuna wauaji walikuwa wanataka kumuua. Kuna wauaji walitaka kumuua yule beshte. Sasa huyu ni mwingine. Wa kwanza alikuwa ni barozi. Huyu na yeye ni shahidi kwa kesi fulani. Kuna watu wanataka kumuua. Kuna watu wanataka kumuua. Cheki. Kuna watu wanataka kumuua mtazamaji. Lakini amewekewa ulinzi na nani? Amewekewa ulinzi na Jet Li. Cheki. Wow, amewekewa ulinzi na Jet Li. Mwingine kamera lakini kuna revolver. Pata Jet Li risasi ya mgongo na Jet Li kumpiga risasi. Kuingia fasta fasta gari za serikali. Gari ya serikali ili kumchukua hapa basi bila shaka paruda jamaa. Lakini Jet Li alikataa. Jet Li alikataa mwanzo alisuspect. We juragi oyo kana ureke thi nake kuria ndirathi nake. We kandani. Kumerire dinga riko na kombora na lilienda likakombora, lilienda likaripuka. Lakini hii ni tape ambayo ilikuwa imewekwa na mdozi kura upande wa Beijing akijionea hapa basi kazi zote ambazo Jet Li ashafanya. Hawa wote ni wanajeshi ambao wana train kuwa mabodyguard na hapa ni Beijing. Lakini Jet Li aliulizwa, wewe ni jangili ama ni mlinzi? Wewe ni jangili ama ni defender? Unawezaje handa mtu stari kama hii?
Where in the manual does it tell you to hold a gun to the head of the man you are supposed to be protecting? Are you bodyguards? Or are you kidnappers?
Are you bodyguard or kidnappers? Unafaa kuchunga mtu ama unafaa kumhanda stari kama hiyo? Lakini Jet Li akadai kulingana na training ambayo amesukumiwa, heri afe lakini mwenye anawekea ulinzi asikufe. Mtazamaji, nimekuambia tena na tena, basi hiyo ilikuwa ni tape ambayo ilikuwa imewekwa wakichunguza hapa basi bila shaka pale who is the best bodyguard in Beijing. Hata hivyo Jet Li basi alijitetea. Jet Li mwenyewe basi ndiye huyu jamaa na arestana kwenye Euro Cinema, na hapa ni upande wa Beijing. Hatimaye basi Jet Li alikuja akafahamishwa kwamba na kuwa eti kuna jamaa fulani kwa jina la James na girlfriend wake anahitaji bodyguard. Kwa hivyo sasa Jet Li atatumwa kuchomoka upande wa Beijing aende hadi upande wa Hong Kong kumwekea yule girlfriend wake James ulinzi.
I think we'll be able to find a place for you. But I have another assignment for you. A short one. In Hong Kong.
Hong Kong.
Hong Kong? Mm-hmm. Doing what? That is James Shaw.
Akaambiwa basi kuna jamaa kwa jina la James na girlfriend wake anahitaji kuwekewa ulinzi.
Money.
Hiyo ndio kazi ambayo nimekusukumia.
Uende mpaka upande wa Hong Kong ufanye kwanza hiyo kibarua, alafu urudi upande wa Beijing. Akafahamishwa kuna manzi kwa jina la Michelle. Michelle anahitaji kuwekwa ulinzi. Kwa nini? Mwanzo wakati moja kuna jangili kwa jina la Chu aliua mtu. Jangili kwa jina la Chu aliua mtu. Sasa Jetiri amepatiwa file asome. Jangili kwa jina la Chu aliua mtu. Wakati aliua mtu, kuna watu watatu walishuhudia. Mr. Chu aliua mtu na kukawa na mashahidi watatu. Mmoja ni manze kwa jina la Michelle, aliona mauaji. Aliona mauaji Michelle na akapigia simu polisi. Mwingine ni fisherman, aliona na akapigia polisi. Na mwingine pia ambaye alikuwa ni askari. Lakini sasa wale wote mashahidi wote watatu, wawili wao wameuawa. Kama huyo aliuawa kwa elevator. Yule naye mlinzi mwingine akauawa basi kwa kombola. Kati ya wale watu watatu waliweza kushuhudia kifo, imebakia tu Michelle. Naye Michelle alikuwa karibu auawe. Maji ilikuwa imewekwa shoko, paka ikaingia ikakufa. Sasa Michelle anahitaji kuwekewa ulinzi cause she is the only witness, ndiye shahidi tu ambaye amebakia kwa kesi ambalo Mr. Chu anastakiwa. Sasa Mr. Chu ama hapa basi bila shaka pale manzi kwa jina la Michelle anawekewa ulinzi na jamaa kama huyu Ken Cheng.
Today's third race is the
Not bad.
Ken Cheng na ni kama Joko Pai.
Number 1, I
What's the matter? I gotta go.
Na hawa ni wanapolisi wa kikosi cha HKPD, Hong Kong Police Department, ndio wanamwekea ulinzi. Lakini sasa James, boyfriend yake huyu manzi, anataka kukomboa bodyguard from Beijing ambaye ni Jet Li. Anataka kukomboa defender, yani anataka kumkomboa Jet Li.
Women is you.
Alright. Mtazamaji, nataka ushike na uelewe vizuri zaidi. Manzi ni shahidi kwa kesi fulani, na walikuwaga mashahidi watatu. Mashahidi wale wengine wote wameuawa, imebakia tu Michelle. Kwa kituo cha wanapolisi, Manzi aliitwa aonyeshe ni nani muuaji. Kwa kituo cha wanapolisi, Manzi aliitwa aonyeshe ni nani muuaji. Manzi akadai ninamjua, akaambia wakili wake tu, wacha kuniconfuse, mimi najua niliona nani akifanya. We, hapana sumbua mtu. Huyu ni wakili. Manzi akadai mwenye ako katikati, huyo ndiye Chu na ndiye muuaji. Sasa hapo ni kwa polisi, lakini Manzi lazima aende kotini kuchomoa ushahidi, lazima aende kotini kuchomoa ushahidi.
Consider testifying.
Na unasikia kati ya watu watatu ambao walifaa kuchomoa ushahidi, huyu Mr. Chu amewaua.
I heard you had an electrical problem. Perhaps.
Nilipata habari ulikuwa karibu kukufa kwa maji, ujichunge zaidi usikufe. Manzi akamwambia naweka ulinzi. Right on time, Ken Cheng. Ukajina mwana ũyũ, unajua naweza kukamata na kustaki saa hii. Kwa makosa gani?
I made up my mind.
Sijafikiria nitamstaki kwa makosa gani. Na muthie nogo ici, muthie mwehere. Ndĩ mũru biũ. Unaye ni partner yake.
We want some money.
Wacha kutisha watu na no ngũite we. Ndĩ mũru mũno niĩ. Yuaitwa Ken Cheng. Lakini sasa right on time kuchuma kwa upande wa Beijing. Arakuingiria hadi upande wa Hong Kong. Nani huyo?
World, I want.
Jet Li. Wanajeshi wa Hong Kong wakimuona wanamsaruti huyo kijana wetu Jet Li. Amechomoka upande wa Beijing akuja kumwekea manzi ulinzi. Huyu ni James, na James ni boyfriend yake Michelle. Na James ni tajiri zaidi. James ni tajiri venye hujawahi ona. James ni tajiri zaidi venye hujawahi ona. James ni tajiri. Sasa alifahamisha manzi, nimekukombolea bodyguard from Beijing. Nitakuletea bodyguard mlinzi kuchomoka upande wa Beijing akuwekea ulinzi. Mwanzo Chu ameua tayari wale mashahidi wengine wawili na shahidi amebakia tu mmoja, Michelle. Kwa hivyo lazima Michelle awekewe ulinzi. Mwanzo wale wanamwekea ulinzi ni watu kama vile akina Ken Cheng,
What? Maybe you and me will have to show him how to have a good...
na hawana ulinzi wa kutosha. Sasa Jet Li alikuingilia mishoni yake na nia yake, ameletwa hapa na kazi moja, kibarua ni kimoja tu, kumwekea manzi wetu ulinzi. We jeshi ciũkire ati jeshi
This is not.
wakaambua huyu ndiye Jet Li. Sasa Ken Cheng alistuka, sikiza salamu.
Hello.
Halo, ukire mwega mujeshi,
And Chang. John. One of the defenders.
nimekuja hapa nikuwa mlinzi. Rĩu tuge rĩu jeshi cioka ithuĩ borithi wĩra witũ nĩ kĩ rĩu?
I'm in the army.
Tukimenya hata kana we mujeshi, naweza jua wewe kama ni jeshi. Jet Li akamwambia mimi ni mwanajeshi but still na train kuwa bodyguard. Ai, nini? Tunawezaje amini? Bodyguard from Beijing. Askari in Hong Kong.
So,
Hata mimi ndani wa forest tene muthigari no muthigari. Alright.
Wakaambiwa sasa J3 ndiye ako in charge. Huyu ni J3 na ndiye ako in charge ya kuwekea Michelle ulinzi. Ndiye ako in charge ya security ya Michelle. Sasa J3 amepatiwa 200,000, akaambiwa hiyo utazitumia kununua kila kitu ambacho utahitaji. Chochote ambacho unahitaji kumwekea manzi ulinzi unaweza tumia na hiyo pesa. Ngai. Icio ciothe. Ithuĩ tũtirĩ twanengerwo kĩndũ. Kaambiwa ndio. Ũrĩa nĩ mũjeshi na ithuĩ twĩ borithi tondũ wa kitu kidogo tũgekĩrwo minus minus ĩgoka hatirĩ kĩndũ. Sisi hatupatii kitu kidogo.
Oh, yeah. What do you say?
Don't touch the money.
Usiguze hiyo hata dururu. Okay, na tutikwendaga anyway. Cuma. Sasa naye J3 ndio huyo. J3 ndio basi tambaa tambaa kwa lile maskani. J3 tambaa tambaa kwa lile maskani. Sasa Michelle alikuingilia, akauliza J3, yani unaingia mpaka kwa room yangu?
My job.
Nawera.
Bob.
Manza akamwambia mimi sitaki mtu kwa bedroom yangu, sitaki mtu kwa jumba langu. J3 akamwambia mimi nimekuja kazi, na ili nikuwekee ulinzi lazima nijue kila kitu ambacho unafanya, chenye unakula, chenye unakunywa, pale unalala, chenye unatumia, pale unaenda. Hiyo ndio kazi yangu. I am a bodyguard.
Tell me, am I supposed to be impressed?
My responsibility is to protect you.
Ni kazi yangu kukuwekea ulinzi, na lazima nikuwekea ulinzi. Lakini manzi hafurahishwi na J3. Mwanzo amezoea mabodyguard wanakaa huko nje. Wacha kukunywa kidogo hivi, kumbe kuna bidhaa basi bila shaka fireworks ziliwakishwa. J3 kadhani ni magaidi. Wekea manzi ulinzi faster faster. Wale mabodyguard walikuwa hapa na polisi wa Hong kuingia, wakaanzwa. Aya, niki kazi kale gani? Kwa ni kitu gani mnakuja kufanya arise? Kwani ni kitu gani inaendelea? Niki mreka goko kabla kenjenga kiingia bunduki. Kuingia bunduki faster faster bila shaka Kongo kagari. Kisha faster faster bunduki ikachukuliwa. Hata kushoot haina hata marasasi. Sore munene, sore mundu muru, sore mundu ndaguthaitha ndagutandukira nguo. Akaambiwa it's empty.
Hey!
Wewe na unaweka fireworks kwa nini?
Wait, exploded!
Yeah, aliweka fireworks kwa microwave. Ikaripuka. J3 hataki mchezo kama hiyo. Guy, kagokwe kwa kagoma.
Leave him alone.
Sasa ni ya nini hiyo?
It was empty.
It is empty. Ai, nini? Kucheki na nima.
Like the man said, it was empty.
It's empty. Wewe tena ulichukua marisasi?
We took them out so I could see how a gun's supposed to work.
Mimi nilichukua tu niangalie venye marisasi inakaaga. Just imagine mtu anapatiana bunduki itolewe marisasi na ati ndiye bodyguard. Ni kweli maana anahitaji bodyguard.
Any
Akaambiwa usikunywe chochote kabla sijaangalia. Hiyo ndio kazi yangu. Na usikule chochote. Mpaka maji, wacha maji. Hata mate usimeze.
house other
Mimi ni bodyguard.
Well,
Sasa Ken Cheng basi bila shaka pale ndio maskani kaanza kurudi. Jet Li akamwambia nataka ufukuze kila mtu ambaye ako hapa. Nahitaji watu kama watatu tu. Okay, wira wathira uguo. Ngwagire ukune matano no ngukune meri tondu wira ni ndagwetheire. Wewe utakula 100 hujafanya kazi sana, otherwise wira wathira uguo.
Needing you.
Ai, yani motobuti uguo wira uthukire gukire jeshi guku.
Tell you what.
Okay, no thawa.
I'm sure you'll be hearing from me. Go on.
Go on. Nendeni. Sasa ikawa ndivyo hivyo. Sasa kabla alikuja kumuita J3, mwanzo anashinda huyu mtu ndiye nani? We, naona kuihuria kuu kwanda, ndina macuda.
better.
Mau ni maguta. Hapo hakuna macho iko hapo.
Now.
Ndo turaiguithania. Hata kama we ni jeshi, nataka ujue kitu moja. Kwa hii nyumba, unaona pesa?
Money.
Niĩ nĩ njugaga gũkũ. Kwa huku mimi ndiye mdosi. Unataka pesa?
Buy me.
Niwe ndĩrera. Huku mimi ndiye mdosi, pesa ikaenda. Hapo tiga nĩngwendaga tũbeca.
Don't get too close to her, Sergeant.
Akamwambia hata we ukuguthwo nĩ ũcio ĩ no nĩ arekire andũ. Ah, nini hata mimi najua kutatha watu. Naweza piga mtu risasi, hebu angalia. Gushing yao, gushing yao, gushing yao, gushing yao, gushing yao. Kijana akamwambia hiyo ni upusi. Uliona venye maaskari waligongwa. Hai Soro, nyakati za usiku usiku. Hapa basi Jetere mwenyewe ndio huyo. Jetere shisha kwa lile maskani wa chapa maraundi. Jetere anachapa maraundi kwa lile maskani, basi akihakikisha kuna ulinzi wa kutosha kwa lile jumba la sasha. Anahakikisha kuna ulinzi wa kutosha huku akiweka mavideo kamera. Arubisha mlango kwa maskani lake Michelle.
Off limits, soldier.
Manzi alikataa kufungua. Kukataa kufungua, Jet Li ako na master key. Cheki.
Four.
Jet Li alichomoa master key faster na akafungua, tazama. Haya. Umefungua aje? Uma muhingũre mũrango. Hebu toka. Ndĩ wĩra. Yaani unaingia kwangu. Ndĩ wĩra. Hii dirisha ukaage kuwa umefunga namna hiyo. Yaani nataka kukuuliza unaingia kwangu venye unataka.
That window needs bars on it.
Na hii mlango, hii dirisha tutaweka bulletproof.
Taa ukaago imepimwa namna hiyo ili mtu asikuone. Hebu toka, mimi unanibo. Toka usiingia kwangu tena. Nakwambia uende na utoke na uende kabisa.
See.
Akachungulia bafu. Ukioga unahakikisha bulb iko off. Mimi naogaga nikijiona. Unaniambiaje nioge na giza? Maguta ma mothe ndukane yake nginya rĩrĩa ngamarora.
They're more.
Sasa sitajipaka mafuta sasa. Sitajipaka mafuta. Kwenda na uende kabisa. Na usiwahi rudi. Kwenda kabisa. Usiwahi rudi. Nĩndacoka rĩngĩ maya nomo ndarora. Nimeangalia hii unaweza jipaka.
I don't want this junk.
Sasa mwanzo anashindwa nani huyu? J3 aliamua kuweka video camera. Cheki. Aliamua kuweka ma video camera rahisi. Sasa manze namuuliza, yani nikivaa nguo utakuwa unaniona? Eh, nginya mea. Lazima nione kila kitu ambacho nafanya. I'm a bodyguard. Yaani mpaka nikioga wakati ninanyoa hii nini yetu ni nikinyoa. Eh, tigate kunyoa mpaka ukichange nini ile kitu yenu ya mwaka. Lazima niangalie umechange gani na umetoa gani. Ah, mimi sitaki kimtu kama hiki. Aliweka kamera. Kuweka kamera, manzi alivunja. Oko igua guo. Wacha mchezo kazini na nini? Wacha mchezo. Hii ni alarm. Ukiwa kwa danger unafinya. Na sitaki mchezo.
Always wear it. Press the stone to signal me.
Kwenda. Lakini Jet Li ni nani? Video kamera kuvunjwa, alikuja kule basi kwa paa akaweka ingine. Anataka kuhakikisha basi namuona manzi chochote ambacho anafanya. Cause he's a bodyguard. Kila sehemu, kila room, kwa bedroom, kwa kitchen, kwa sitting, kila pahali Jet Li akaweka, kisha akaunganisha kwa computer star kama hiyo. Sasa anaona kila sehemu ya lile jumba, anaiona kila sehemu ya lile jumba Jet Li anaiona. Chochote ambacho manzi anafanya, popote manzi alipo, Jet Li anamuona. Lakini sasa lile jambo linamsinya, ina maana linamuudhi sana yule manze kwa jina la Michelle, linamuudhi sana Michelle lile jambo shasha. Ha, sasa ndio cheki ndio kabda wewe kenche wa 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 we ona atia utindo ukigana kanderia ona atia ndi mukali ngwira ndi mũru gũkĩra Jet Li. Mimi ni mnoma kuliko Jet Li, ni venye yeye tu ni jeshi na mimi ni polisi. Kutoa ikaenda kuanguka kwenda kuanguka Jet Li kaishikilia wa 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 we wona atia we ah kugo ai mtoto wa mama na akachomoka. Ah, hakuna kitu amefanya eh, kugojea hii kitu kikuja hapo ishikie hapa, hiyo ni kitu kidogo. Ai through. All right. Kabla basi, wakati Manzi anaenda shopping, ama kwanza Manzi akienda kazi, cause Manzi anakuwa hapa basi mwalimu, lazima Jet Li cheki dinga. Na kijana mwambia nifunze kung fu.
I've got something. First edition Dragon Ball cards.
Ya akidido na mundu muru tawe mani, mundu mukali mukali, hatari hatari. Hakika we ni hatari. Nifunze kung fu. Jet Li akamwambia sina kazi yako. Wow, mangai mundu muru.
Wow, he's such an awesome guy.
Nikada kali kali ino.
Charlie?
Sasa Manzi ameweza kwenda na hii gari. We, mbona unifunguli? We, jeshi siugire hata wikare yo thutha. Rĩu gũkũ nĩ kwa watho wa jeshi, kara kũu thutha. Oh, nataka kwenda na gari langu. Ah, ni jeshi siugire. Ken Cheng hataki mchezo wa Jet Li. Jet Li alidai Manzi abebwe na lile gari liko upande wa reverse. Manzi amezoea kusafiri na lile gari liko mbele, lakini sasa Jet Li alimbadilishia. Kwa nini? Lazima Manzi awekiwe ulinzi. Mbele kuna jangili kwa jina la Chu, na jangili kwa jina la Chu ameua hapa basi washukiwa wawili ama washahidi wawili, na shahidi amebakia tu huyu manzi wetu. Kwa hivyo lazima Jet Li mweke ulinzi wa kutosha. Na ni kweli, kumbe Chu alikuwaga ametuma gaidi aje amuue huyu Michelle. Ken Cheng naye anatamburuka.
Do you read me?
Unanisikia Ken Cheng? Leo tunapita njia yenye hatujazoea kupita.
Slick move.
Ah, ukarega kujira tena niki. Ken Cheng anaboeka. Ken Cheng anaboeka. Wow, lazima wa change route. Lazima wa change route. Basi wakaendelea kutamburuka ile wamanzi wetu wanapelekwa shuleni. Mbeleni mwalimu Jet Li akaona bike na akajua hilo bike sio la kawaida. Mwanzo limewafuata, limewafuata, limewafuata kwa dakika nyingi. Sasa naye ni wakati kabla anaona bike, we mwemenyerei thutha wanyu, hena bike mwemenyererei. Jet Li aliiona kitambo, lakini sasa yule muuaji anafuata dinga ambalo manzi amezoea kusafiri nalo, lile liko mbele. We kabdaru ni waromereirwo, wemenyere ndukoragwo Ngai reke njure biũ rĩu, reke njure ti kwega. Kijana akaambia kabda, kijana akaambia Ken Cheng hepa, manake unafuatwa.
Manake unafuatwa hepa. Sasa elewa, muuaji amezoea kuwa manzi huaga na safiri ama huaga na bebwa na hili dinga lenye kabdako nalo, lakini leo hii J3 alibadilisha manzi akamweka kwa lile dinga lingine. Kwa hivyo jangili alifuata hapa basi bila shaka pale manzi na J3 akaona hapa kuna truck, akaenda polepole, unaona, ili jangili awacho basi na kabda. Wow, J3 akawachwa upande wa Ravash. Jangili akaendelea kufuata Kencheng, jangili akaendelea kufuata Kencheng, cheki ai kutazama upande wa ndani akaona manzi hayuko mbele, kuna truck cheki wa salalo tupaisha ai jangili mwingine akachomoka mbio, we ako wapi manzi? We guonire tena muno ndirakuona. Oh, sorry, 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 ni accident. Accident iriku?
About shoot you right here.
Gutatheki accident Ha? Lakini hata hivyo Jet Li akapita, Kabda akapewa kitu kidogo akawachana na hiyo story. Kabda alipewa kitu kidogo akamaliza story. Huku basi naye Kabda sana wakati anafika.
Down.
Ah, ndari akia matano hau. Ndaneo matano ndarikia maneno. Kumbe Jet Li alicheki akaona hii kazi ya Michelle kuendelea kuwa hapa basi mwalimu itakuwa ni stress, ninaweza hatarisha maisha ya manzi. Na kwa hivyo Jet Li akabonga na mwenye lile shule akadai mpaka hiyo kesi ishe, ama mpaka manzi aende akachomoa ushahidi, anataka manzi awache kazi. We Jet Li mwene shukuru, mwenye shule akaitwa.
Don't.
We, huyu manzi nataka umpatie leave ya 2 weeks, kuna kesi hatari inaendelea.
Place. They gave me 2 weeks leave from the school because of him.
Ya, nimefukuzwa shuleni kwa wiki 2, sitaenda kazi sasa. Ha? Juu ya huu bodyguard wako, simtaki hapa, sitaki kumuona, tafadhali nataka uniletee bodyguard mwingine. Sasa Michelle anaambia boyfriend yake,
No. Put Chang on.
Bodyguard.
We, bodyguard, chukua simu naongeleshwa. Sasa James alimwambia Jet Li, jaribu kuwa mzuri kwa huyu dembana.
John, can you try and ease up on Michelle?
Yeah, try and ease. Jet Li alimwambia hapana, lazima nifanye kazi venye inafaa. Nifanye kazi venye inafaa ama niwache kazi, mambo ni mawili. Mbele nikuwa nawekea manzi kama ulinzi kisha auawe, lawama itakuwa kwangu na kwa serikali ya Beijing ya China. Kwa hivyo sitaki mchezo.
No, I'm happy, John. I want you to stay. Michelle is impossible sometimes, isn't she?
It isn't easy being protected. It often is very stressful.
I'm sure she'll be all right. Let me have Michelle.
He wants to talk to you.
Okay, Michelle, chukua simu. Boyfriend yako anataka kubonga na wewe. Lakini aliambiwa ndio, mpaka utoe ushahidi lazima Jet Li akae hapo. Hatuna otherwise.
Well, I warned him. Now, Michelle, how's this sound? If John doesn't ease up by tomorrow, you tell me. I'll get you...
Yeah, kama Jet Li basi habadiliki, uniambie basi nikutafutie bodyguard mwingine. Mwanza nimwambia okay.
Huh?
Utakuja lini? Nasikia nimekumiss. Kaambua sijali, nitakununulia zawadi. Kumbe huyu James ako Beijing na Michelle ako Hong Kong. Sasa Michelle anamwambia nataka ukuje, naye anamwambia nitakununulia zawadi. Manze anamwambia sitaki zawadi, ni wewe ndiye nataka.
You listen. Do you think you can just buy me, James?
Unadhani kazi tu ni kuninunua? Unaninunulia nyumba, unaninunulia zawadi na ukuji? Mimi ni wewe ninataka. I want you. Sasa Jet Li kabla manze hajalala, lazima akague kile kitanda kama kinaweza kuwa kimewekwa chochote ambacho ni hatari. Naona? Na ukomereu. Na manzi madharau, badala alale kwa kitanda chenye kimekaguliwa, analala chini. Tazama. Naweka pilo chini, kisha nachukua blanketi najifunika. Ngokoma haha. Jet Li akitazama, ai, kwani manzi ako wapi? Kwa kitanda hakuna mtu. Ah? Ako wapi? Ako wapi manzi? Ako wapi manzi? Lakini akamuona kwa ako hapo chini. Haku fatanie dewera. Mimi niko janta. Siku baada ya siku bado Jet Li anamwekea manzi ulinzi. Jet Li atawekea manzi ulinzi hadi manzi atakapoenda kotini na achomee ushahidi. Hadi wakati manzi atachomoa ushahidi, hapo ndipo Jet Li basi atachomoka. Lakini utaona wale mabodyguard wengine kama vile Ken Cheng, hawa basi ni waupuzi. Ken Cheng wakuwa na Ben ni mabodyguard wa upuzi mbele, kila wakati ni betting. Kwanza sasa huyu alibet kwa farasi mbaya, pesa zote zikaenda, na pesa ambazo zimeenda alifaa kwenda kulipia mtoto wake school fees. Pesa bora gathire gakwa.
My money!
Unakulia na kileu. Na kulipa na nini na unaona pesa zote zimeenda.
Yeah.
We, nego kama maguta ndirihe.
To my
Sasa just imagine hao ndio wana polisi wenye wanaweka ulinzi, wenye wanamwekea manzi ulinzi. Just imagine.
Hiyo ni upuzi. Lakini Jet Li akili zake zote ziko hapo.
I never should have bet.
Oh, I never should have bet. Eri singe bet. Sasa sijui nitalipia mtoto wangu shule na nini.
I know it's late.
Tena akapigwa simu ako na deni ya mtu fulani. Niguo no ngũkũrĩha. Ndugu yakwa ndũkamake. Thire nĩngũkũrĩha.
But it's in my wife's name. And it's being invested. I might.
Wakati moja manzi alikuja button kimakosa. Ai, Jet Li anaingia basi bila shaka pale kucheki. Wewe nikiroka kujothereria urajothereria. Eria wana uragucuthĩrĩria. Manzi aliguza button kimakosa. We toka we Michelle ako kwa danger. Ah, mundu mũru ndagũthaitha ndagũtanduka kũndatha nĩ njũĩ ũrĩa ũkoragwo wĩ mũru ndagũtha. We what about Michelle?
But Michelle! Hey!
Ndakwĩra ũthiĩ. Okay, sawa. Sema Michelle, Michelle kitu gani?
She's got a bodyguard.
Lakini Chu alidai kama basi Jet Li amekuwa mdedri kukombolewa masenare mwingine ili yule masenare akamuue Jet Li na auwe huyo manzi. Mishoni yake Chu yule gaidi, mishoni yake Chu ni manzi auawe ili asichomoe ushahidi.
Billy, you ready? I got you something. Look at that. It's a model of my gun.
Oh, gosh.
Same as mine.
Oh, boy.
Okay?
Who needs a ball?
Where are you going, Miss Young?
I have to go somewhere.
I'll come with you.
All right.
Just what do you think you're doing? Do you really think that Ken will protect you?
It's my mother. She's all alone. She just wants to see me.
Ala, manzi alikuja basi anataka kuhepa, anadanganya anataka kwenda kuona mamake.
You're too dressed up for that.
Akaambiwa hata mimi naona unataka kwenda kuona mamako, lakini kumbe ni uongo. Manzi anataka kwenda party. Manzi anataka kwenda party na anadanganyana. So Jet Li yenyewe alikasirika akamwambia, kama nataabika basi kukuweka ulinzi na unaona kama ni upuzi, nenda basi pale unataka kwenda, nenda.
You'd be dead, and you should know it.
You bastard! Let me tell you something. That hurt. All of you are just leeches.
If it wasn't for Mr. Shang's fortune, would you be protected?
Maybe. Not by you.
That's right.
Hey, anybody as pretty as you is bound.
Shut up! You shut up! If I'm pretty, is that my fault? I can't help it if this is what I was born with. I love being attractive. I do. And I love having all these things. Is that wrong? I'm tired of everyone passing judgment on me.
Sorry, Miss Young. Here, take this.
You made me cry. It won't happen again.
Miss Young, after you testify in court, my work here with you will be done. Another time.
I seriously doubt it.
Alright. Siku ya kwenda kuchomoa ushahidi ilifika. Kwa sasa Manzi akienda akichomoa ushahidi, Jet Li anarudi kwao. Hiyo tu ndio wenye wanangojea. Lakini kufika, ripoti ikafika, kesi imeahirishwa.
Delayed. Gregory Chu has gastroenteritis. He checked into a hospital.
Ya, inasemekana basi Mr. Chu amepelekwa hospitalini. Kwa hivyo kesi haitaendelea. Na leo ilikuwaga leo hii wangeenda Manzi achome ushahidi, Jet Li arudi kwao. Unaona? Sasa Manzi anaweza kupigia basi James mwashiriano akimwambia kesi inaweza kaa hata mwezi mzima. Na Manzi hataki huyu giki mũndũ ndirakienda gĩkĩ. Sitaki huyu mtu hapa. Lakini lazima Jet Li aendelee na kazi yake. Huyu lazima aende, huyu mtu ndiye sitaki kidogo. Okay.
Okay. If that's what you want.
Kama hutaki kuniona karibu na wewe, basi sitakukaribia. Samantha aliruhusiwa kwenda pale anataka bila Jet Li. Lakini Jet Li hawezi kukubali kukaa mbali. Bila najua this is job. Hii ni kazi. Hii ni kazi na lazima aifanye. Sasa ikawa ndivyo hivyo, Manzi enjoy sana sasa kukuja shopping. Akona mabodyguard majokopai wawili, Ken Cheng ni Jokopai na Ben Jokopai. Kumbe basi nao magaidi walikuwaga kibao na Jet Li hakuwachwa. Magaidi walikuwaga kibao. Wewe kijana na ndio huyu. Kijana ndiye huyu. Ameleta hapa basi nini? Ameleta njugu karanga. Sasa wasikia Jet Li angerudi kwao ndio. Lakini kesi imehairishwa. Ina maana lazima Jet Li akae na huyu manzi na amwekee ulinzi. Lakini juu amekosana na manzi, na unaona basi venye manzi anamchukia. Ah, basi Jet Li akaamua kukaa akuwa hayuko karibu na manzi. Ken Cheng naye ndio huyu.
This place kind of crowded.
Ni Jokopai. Kazi yake tu ni kukula na kufanya gambling. No sio. Na hakuna kitu ameona. No. We. Tarĩngĩ nĩ gwĩtwĩretwo rũgongo. We, Ngai ndigũka ũmũthĩ nĩ ndarega. Ken Cheng walala yaye. Ken Cheng aliamua kwenda kufanya betting. Naona akatamburuka. Kabakia Ben. Kumbe sasa mtazamaji, amini usiamini, Ben amelipwa. Na magaidi wameanza kuingia sasa mama senari. Ben amelipwa amuuze manzi. Kiasi kwamba mpaka Ben ndiye aliletea magaidi picha. Ben alikuwa ni mwanapolisi na huko wanapolisi wapatiago pesa mingi. Sasa Ben anamuuza manzi kwa magaidi life life. Cheki. Ben anataka kumuuza manzi kwa magaidi. Huku naye kijana wetu Biri alikuwa na pistol fake. Alipatana na mamorio morio. Ai, wewe unataka tukutane gushingao gushingao. Ben akamwambia wacha hivyo, mnaona mimi nikuwa hivi hivi. Naweza kuja na bunduki original.
Miss Young, now it's empty.
Tuingie kwa elevator. Tuingie kwa elevator. Cheki maneno. Ai. Nikio utararia he nĩ tondũ twĩ elevator-inĩ.
Sorry, I never know what to say on an elevator.
Nikuwa kwa elevator sijuagi kuongea. Okay, sawa. Lakini ni msaliti. Sasa kijana aliamua kuiba bunduki ya Ken Cheng. Cheki. Yule mtoto wetu Biri aliamua kuiba bunduki ya Ken Cheng. Rrrr, akaichukua namna gani? Rrrr, inda. Revolver neke. Ah, ni umeangusha hii bunduki yako. Oh, ni thank you le. Akampatia ile fake. Unaona? Mtoto akachukua bunduki original akapatia Ken Cheng yenye ni fake, yani toy gun, na akachukua ile original. Nataka kwenda kuonesha wale vijana wengine yeye ni mdedri. Nataka kumuua manze, cheki. Amelipo kumuua manze, kwenda kumuua. Kukaingia watu kwa elevator. Ben amelipwa asaidie kuua yule manzi. Naye bibi aliletea mamorio morio bunduki. Ai, tũngĩmenya atĩa nĩ original ĩno? No tũragire mũndũ, tũkũraga ũ, no tũragire ũrĩa warehe, reke tũmũrage twĩtĩkie nĩ original. We nĩ waguo. Haya! Hii ni original bwana, hebu acheni mchezo. Kairo ri igũrũ. Ai, tũngĩtĩkia wakua, no ũkuire twĩtĩkie. Ngai, wacheni mchezo, hii ni original. Ah, niĩ ndingĩmaka, njũraga wone. Njũraga wone ndingĩmaka. Wacha kumua akio ni original. Ah, ndingĩmaka niĩ, njũraga. Njũraga wone niĩ ndingĩmaka. Ndingĩmaka niĩ, ndio ayo. Nĩkĩ ciana mwĩna wana ũguo? Aya, ithuĩ twĩ ciana nĩkĩo twĩna wana. Manzi na yeye alinunua nguo, sasa amekuja kuchange, kubadilisha. Right on time. Jet Li akaingia kiprani. Na hapa kumejaa magaidi na ikiwemo Ben ni msaliti. Majangili wako hapa basi wengi zaidi. Mishoni ni kumuua nani? Mishoni ni kumuua hapa basi bila shaka pale manzi wetu Michelle. Chunga sana manzi. Chunga sana manzi. Hawa watu wana nia ya kukuangamiza. Hawa watu wana nia ya kukuangamiza, chunga manzi. Kule ndani pale manzi alipo, Jet Li ako na wale magaidi bumper to bumper. Majangili na wao wako papa kwa hapa. Cheki. Wa. Lakini Jet Li alijificha lakini akakaa karibu na manzi. Amejificha ndio. Magaidi nao wanajuana kwa kalamu nyekundu. Pisto, bunduki ziko na silencer. Bunduki ziko na silencer. Cheki maneno. Cheki. Wa. Ala. Kwenda kumaliza manzi, Jet Li alikuingia right on time. Cheki.
Jet Li kuingira tutemo kapiga jangili risasi. Kisha akachomoka. Naye Ben ile picha alikuwa ameiba ya manzi ndio hiyo. Rushi kwa mfuko faster faster. Jet Li akaambia manzi nyamaza. Shut up. Nigukuwa gukuaga mwana ũyũ. Jet Li akaona ule jangili akaona kalamu nyekundu kisha kaficha wallet.
Take care of
Nataka uchunge basi huyu mtu amekufa, uite polisi. Jet Li akakamata manzi. Guthukite piu. Ni kũru piu. Kumbe leo hii sasa wale magaidi mtazamaji na ambao wako ara zenye wizi ni magaidi na ambao ni wengi zaidi. Majangili ambao wako ara zenye wizi ni wengi sana ambao wametumwa na Mr. Cho. Watoto na wao waigai ndagũthaitha ndagũthaitha hii bunduki ya bana ya ile kick ya pistol ukienda kupiga risasi kuna kitu inaitwa kick. Kick kaangusha mtoto, lakini risasi ikatoka. Sasa watu walistuka, kijana akachukua bunduki original ili aweze kurudishia Ken Cheng. Na magaidi wako hapa basi kibao. Jet Li naye ako na manze bampa tu bampa magaidi akawaanza sasa. Mtakuja kujua huyu manze amekuwa ulinzi na bodyguard from Beijing na ambaye ni mwanajeshi wa Beijing. Sasa majangili kibao anawahisi na masikio kwanza, cheki, anawahisi na masikio. Jet Li pata huyo marasasi kisha Jet Li pata huyo mwingine na mwingine kamata, na bado ameshika manzi, amemshikilia manzi, bado hajamwachilia. Cheki wa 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 walala Jet Li mtoto wa mama Ken Cheng na pistol fake. Wewe ni fake. Jet Li shasha. Magaidi wako hapa basi bila shaka para kibao. Magaidi wako hapa basi bila shaka para wengi zaidi. Cheki kaweka manzi stara kama hiyo. Na najua kitu moja, hawa magaidi wote wako na cheki tuvichwa, wote wako na kalamu nyekundu. Wote wako na kalamu nyekundu kwa shati zao. Kumbe pahali wamekaa kuna moja kati ya magaidi. Pahali wamekaa. Jet Li akaona nini? Kalamu nyekundu. Kisha akakumbuka mwenye alimpiga risasi alikuwa na nini? Alikuwa na kalamu nyekundu. Bash. Jet Li akajua okay, huyu ni jangili. Kwenda kuchomwa pisto wapige Michelle risasi. Alipigwa risasi cheki. Kwisha maneno. Wa! Salala. Jet Li hataki mtu ambaye anakaribia manzi. Lakini punde si punde kule kuingilia jamaa fulani amekombora kuchomoka upande wa Beijing. Kwanza Jet Li alichukua ile kalamu nyekundu akavalia. Aliwachilia manzi ateremka kwa escalator. We una kalamu gatune na ithuĩ nĩ turoraga na okay tutigithie. Huyu hajui kuwa huyu ni Jet Li. Jangili hana haba itu tukamuraga tukamuraga. So guo sawa. Kumalizwa. Wa Jet Li na manza kwa upande wa mbili, tazama. Manza kwa upande wa mbili. Jet Li na yeye ndiye huyu bana. Jet Li ndiye huyu. Jet Li ndiye huyu. Anafuata manza, sasa manza amechomoka. Kuna wengine wamevalia mavazi nyeupe. Nataka kumaliza manze vile vile. Manze nakwambia chu ako na haja na kuua manze mbele ni shahidi. Kwenda kuua manze. Mtoto wa mama. Jet Li shakuingilia tayari. Kila mtu alala chini. Rrrr. Mama fulani mjamzito kwenda kuanguka, Michelle akamshikilia. Kula risasi. Pata hata wewe. Kumbe yule mama pia ni jangili. Chukua risasi. Jet Li mama pia ni jangili, aliamua kuua Michelle. Cheki kwenda kuua. Pigwa na magazeti kisha chukua risasi. Wa! Michelle haamini. Watu ni wengi wametumwa kumuua. Rrrr. Watu ni wengi wametumwa kumuua. Jet Li aliteremsha sasa mabarona ili majangili waache kumuona manzi wetu vizuri. Jet Li anakuja kuteremsha mabaruni ili watu waache kumuona wauaji waache kumuona Michelle vizuri. Cheki maneno. Wauaji bado ni wengi. Jet Li anang'ang'ana kuokoa maisha yake manzi. Wa Jet Li anang'ang'ana kuokoa maisha yake manzi. Manzi naye ndiye huyo ako desperate. Anaona kifo na macho. Jangili fulani alimuona. Jet Li akachukua sketch faster. Jet Li alichukua sketch speedy speedy. Rrrr, para kuna magaidi watapiga manzi bado sasa. Jet Li chukua sketch speedy speedy. Rrrr, pita na manzi kisha majangili kura sasa pita kura mwingine. Asante zaidi. Mtoto wa mama naye Ken Cheng geuka bda na pistol ambao ni toy. Ako na toy gun. Jangili mwingine alikuingilia kutoka Beijing huyo. Tika bda. Konywe kuvu kuvu kungu dimu duria muru piyu no kurathio kuwe wewe yo. Hiyo pistol ni bandia. Kurushiwa pistol akapiga ile original teke. Kwenda kupiga risasi ikatoa maji, cheki. Hii ilitoa maji, tazama. Kwenda kupiga risasi ilitoa maji. Na yeye kura risasi. Na Jet Li iteremka na machungu. 2 3 4 5 6 7. Jet Li alipiga ule jangili risasi baba, risasi 7 na akatamburuka. Naye Ken Cheng Ako na bulletproof.
Not dying, Billy. Got my bulletproof vest on.
I got my bulletproof vest on. Risasi za tumbo hazikuingia, yenye nipata basi ni ile tu pale kwa mkono. Alafu yeye ni mtu mnono, kwa hivyo risasi inaenda kuingia inatereza tereza. Ya mkono ilibakia pale tu basi kwa mafuta. Lakini za kifua alikuwa na bulletproof. Lakini nakuambia J3 alifanyaga one very big mistake. Kwa nini? Bado maneno. Sasa naye manzi ameona kabisa kabisa, isipokuwa ni J3 angekufa. Ni kitu ambacho manzi wetu Michelle ameona, kama sio J3 yeye angekufa. Na kijana, I'm sorry.
Sorry.
For taking the gun?
Sorry for what? For taking the gun.
Knew a boy named
Akaambiwa ni kitu umezoea, hiyo ni kitu ambacho umezoea.
Nine.
Akamwambia wakati basi tulikuwa kwa Shaolin Temple,
Whatever he did, no matter how severe, as long as Yitong would say, "I'm sorry."
kuna kijana fulani aliishi kusema I'm sorry.
Master
Akifanya kitu mbaya anasema I'm sorry.
say he was sorry.
Wakati mmoja anaguza ndevu za master anasema I'm sorry.
Yitong got very good at saying he was sorry.
Sasa akawa ni mtu mzuri sana kwa kusema I'm sorry. Anafanya makosa ndivyo aseme I'm sorry.
The temple.
Sasa wakati mmoja alienda kwa temple, akaakisha kando, kisha akaiangusha kando, ikachoma Shaolin Temple yote, na hata master akakufia kule upande wa ndani.
He dropped a out of
Kwa sababu gani master alikufa? Kwa sababu yule kijana aliishi kusema I'm sorry. Kwa hivyo nakwambia hivyo, kama unataka kukaa maisha mazuri, usifanyage makosa ndivyo useme you are sorry.
return.
Ule kijana alichoma Shaolin Temple na akaua master juu tu ya kusema I'm sorry. Na kutoka siku hiyo sitakagi kusikia mtu anasema I'm sorry. So never say you are sorry again, kijana.
There was no opportunity to say those words. The fire made sure of that. The master died in the flaming temple. The boy stopped saying, "I'm sorry."
Yeah. Kijana hakuwahi sema I'm sorry tena juu alisababisha kifo cha master. Lakini manze alimwambia Jet Li, tafadhali kuna kitu nakwambia. Nimekukosea sana, nimekunyimia heshima. Kwa hivyo nakuomba tafadhali, for the last time, wacha nikwambie I'm sorry. Manze aliambia Jet Li, pole kwa makosa yote nishakufanyia.
Hey. I'm sorry.
Na wadhake hanini? Cheki sasa ati Jet Li akuwa amecheka kabisa. Sasa ati amecheka kabisa. Wow. Ala. Kumbe sasa naye chupak chu wololo yaye. Unakumbuka hapa basi bila shaka pale kuna jamaa fulani ambaye alipigwa risasi saba. We, uko wapi mwili wa bradhangu? We na hau, we na hau, we na hau, we na hau. Huyo ni mususian, yani mtu wa moshari. Chupa chu alikuja katazama akaona bradhake ni kuisha maneno. Na Chupa Chu is a Red Army retired commando. Mususian, Mususian, jamaa wa mochari. Kwenda kumbongesha alifanywa namna gani? Chekr wa Mususian kwisha maneno. Security wakaitwa, lakini wanakuta gani hapa? Kuna jitu lingine na ambalo ni hatari kubwa bana, wa chupa tu na ambaye hapa basi bila shaka ukipenda ni retired Beijing Army amekuja kuchukua mwili wa brother ke kama kumelia wa kumalizwa chupa chu mwenye alipigwa risasi saba basi na J3 ni brother. Zile pesa hakuacha. Shalala chupa chu, unasemaga waya ya stima unakosea. Hichi ni kitingi cha stima nani? Hichi ni kitingi cha stima nani? Wa alichukua mwili wa bradhake akakuja kuuteketeza sasa, akiwa na machungu zaidi. Bradhake alikuwa amekombora kwa kama masenari, akuja ara zenye wizi amuue, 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 amuue. Michelle ameuawa. Sasa Chupa Chu ametukwa na wazimu nani? Chupa Chu ametukwa na wazimu. Kisha na maana kwanza alikuja sasa kwanza kukumbuka venye ambavyo wakati wa vita basi bila shaka para zilikuwa zinaendelea za kijeshi, bradhake aliyokuwa maisha yake, na wakati bradhake aliyokuwa maisha yake yeye akaapa namna gani? Sikiza.
The world's for me. As long as I live on this earth.
As long as I live, nobody will mess with you. Na sasa Jet Li amemess na bradhake akamuua. Yaani bradhake Chupa Chu aliyokuwa maisha yake Chupa Chu akuwa kwa jeshi.
Akapigwa risasi akaokoa maisha yake Chupak Chu. Sasa Chupak Chu ameapa lazima atafanya revenge ya brother yake. Sasa nao magaidi wake Chu alikuingilia kumwambia, we ulisema unachukua nafasi ya brother yako, sasa unakuja kuchoma mwili ama unaenda kuua Michelle? Mwambia sikiza, nimekuja kurevengia brother yangu, ndiyo nitasaidia Mr. Chu kufanya kazi ya kuua Michelle, lakini nia yangu kubwa ni kufanya revenge, na sitaki kuambiwa na mtu juu hata wewe plus hata Chu ninaweza nikawaua nyinyi wote.
And also, as well as your boss.
Na utoke wa sasa ndio Jet Li kuja kuambua kuna mambo yameonekana ya ajabu. Hawa watu wameuawa, watu wote basi, Mususiani kwa mochari akauawa, security akauawa. Nani huyu aliwaua? Hamna mtu ambaye anajua. Sasa fingerprints zilichukuliwa zikafanya uchunguzi. Mwanzo hakujulikani ni kwa nini basi bila shaka para watu waliuawa. Hey, Jet Li aliuza kabda. Je, mkono kwa namna gani bana? Juu niliwacha umepigwa risasi ya mkono. Toka make. Maguta ni kindu reke ngwire. Maguta. Rithathi ya gĩtarathaire haha igũrũ wa maguta ona ndĩingĩrire thĩinĩ. No korwo nĩ tawe, ai ĩngĩakorire ihĩndĩ. Nina ndĩ na maso. We ni maguta, niĩ ni maso. Sasa walikuja kumuuliza Mr. Cho. Kuja kumuuliza hapa basi bila shaka pale Mr. Cho kama anamjua Chupak Chu.
All right then. You'll be sorry.
Story ilikuja kuchunguzwa kuhusu Chupak Chu. Kumbe walikuja kugundua na walikuja kupata habari kuwa Chupak Chu ni retired Beijing Red Army.
I think he's retired Red Army. The Assassin Squad, right?
Yeah, retired Red Army. Na Red Army wanakuwaga basi wametrainiwa kwa kikosi kinajulikana kama vile Assassin Squad. Kikosi ambacho kinatrainiwa na serikali cha kuua wale watu wanaletea serikali kinyuriru. Kwa hivyo ni kuonyesha na Chupak Chu ni jamaa ambaye ni hatari. Sana manzi aliletea Jet Li kamsosi. Yesu age mutikoria, mutikorora mundu, ni tui tutiwe wira. Nginya nani? Kumbe walichunguza wakajua pale Chupak Chu anakaga. Wanajeshi walitumwa pamoja na wanapolisi mbio mbio hapa basi upande wa Hong Kong kuja kumcheki, lakini alijua wanakuja akaenda. Ndio hiyo. Yani ndio hii fegi yenye alikuwa anavuta, kumaanisha hakuenda kitambo, lakini amewacha kitu moja, alama ya kuonyesha na Jet Li plus Michelle lazima watakufa. Kumbe sasa Jet Li akae chonjo kabisa. Mwanzo kumeingia wazimu, kumeingia wazimu akuwa kama mercenary. Sasa punde si punde Jet Li akitengeneza tengeneza zile bidhaa zake, manza alikuingilia. Yani manze kulingana na venye aliokolewa na Jet Li, amemnoki staili ingine, anataka tu basi kumwachilia muligo. Life life. Manze alimwambia nie, kulingana na venye uliokoa maisha yangu, we nataka kukupa kamoja.
你點解要做保鏢啊？
There's nobody to tell you about.
Alo, sasa manze alikuja na mawendo. Juu amefanyiwa vizuri, nataka kumlipa Jet Li. Hajui Jet Li anafanya hivi juu ni kazi. Jet Li anajua yeye ako kazini. Kwa hivyo hataki upuzi.
To get straight A's?
Kwa nini hutaki tuongee na wewe? Dewera. Oh, yani hata nikikwambia ukuje nikupee kanyuma huwezi taka. Manza akaona wacha sasa ajifanya ataanguka, anaanguka ndio Jet Li amshikilie. Cheki, Manza alijifanya anaanguka cheki. Wai nĩ ndagwa. Aya, kora amenya ũkĩgwa. Inda. Oi ndaigua wega. Okay, kereke tuikũrũke ndũkae kũgwa. No menya nĩ wĩra wakwa gũkũrora. Sasa Jet Li teremka namna hiyo. Anakaza Manza asianguke. Inda. Kai, enda fanya fanya hivyo tu. Fanya fanya hivyo. I'll make it wet. Sikiza tabia mbaya. Make it wet. Jet Li alistuka. Sasa Manze yani in short, Manze anataka kumpatia Jet Li. Punde si punde Jet Li ana sura ule gaidi. Cheki, sura gaidi. Akajua jangili kwa area. Mavitu kama zimemuonyesha. Faster faster. Jet Li bidi sasa bila shaka para chomoka mbio mbio. Cheki maneno. Wewe chungeni bana. Mbio mbio. Jet Li salala mbio mbio. Piga marasasi. Washalala kumfuata yule jangili. Jangili alikuwa mtaa kwa razi hizi. Jet Li shasha. Perekana jangili mbio mbio. Kufika razi hizi. Piga risasi. Kuja mbio. Kucheki. Kuna damu. Na mwenye alikuwa anatangalia hayuko. But hapa kuna mtu fulani amefungwa. Cheki. Kuna jamaa amefungwa na akawachwa na kombora.
Chunga sana J3. Jamaa amefungwa na kawachwa na kombora cheki. Chunga sana J3. Chunga sana J3. 3, 2, 1, kombora karibu kumaliza J3. Na message iko hapa. I am everywhere.
I am everywhere.
I am everywhere. Wa! Na J3 anajua mwenye anawindana na yeye ni Chupacho. Mtu na ambaye basi ni retired Red Army Squad. Utogwe kati ya leo.
Yeah.
Niko oru leo. Kuna mtu ametumwa kuua Michelle na kuniua. Naona okay ngora. Na kumenya nani ndio.
Hey.
Atanikuta ajue mimi na mimi ni ndiye nani. Sasa siku ambayo inafuata ni birthday ya Michelle. Na birthday lazima ifanywe.
Thank you.
Lazima kuwe na sherehe.
It's safe, right?
Okay, sasa manze siku hizi juu ya venye amemnoki J3 anampatia kila kitu angalia mpaka maji. Alafu sasa baadaye atoke kwa kitanda, anataka sasa ati J3 angalia kwa kitanda. Rora tu. Ana thuruarĩ na yakwa nĩ ndĩraigua ĩkĩngiagia nĩ kũrora kana ĩna thuya. Ai, thuruarĩ nawe.
Oh.
Ah, okay, basi wacha niamuke uangalie. Kumbe manzi amemnoki J3 kiasi kwamba alinunua zawadi akamletea. Cheki. We, vaa hii.
What do you think?
I like it.
Tijoru. James akapiga mwashiriano. We, yule bodyguard unaona aje? Nataka tumfute nilete mwingine.
John.
J3. Huyu ni James.
It's James.
Nimwambie aje uliokwenda. Manze kuulizwa kama atakaa na huyu bodyguard.
Look, let's just keep this one. Bye.
Let us just keep this one by. Haya. Ikawa ni nohoro na ihenya atia we. Alikuwa anasema ati J3 aende, sasa anasema ati anataka J3 akae. Check you sexy. Anasikia tu kuguthwo ululu. Ako na githinyaku ile inaitagwa extraordinary githinyaku. Ako na extraordinary githinyaku. Haya, siku uliyoweza kufuata. Manzi anamnoki J3 siku baada ya siku. Lakini sasa enyewe hata kama ni wewe ukuwa yule demu pia ungepatwa na ile githinyaku. Juu James anakaa mbali. Hakujagi kumtengeneza. Haya, happy birthday.
Just perfect.
Huyu Billy anakuaga brother yake Michelle. Kale kama mtoto kadogo ni brother yake Michelle.
Hey.
But once you cut a flower, what happens to it? It loses its life.
Hey, it's her birthday.
Okay, ni birthday ya manzi.
All right.
Right on time. Ben akakuangara pia ni moja kati ya wanapolisi wa HKPD.
I love
Wako assigned kumwekea manzi ulinzi.
Lifeless bodies now. At least John says so.
Ah, shalala.
Okay?
Okay. Mlangoni kukabishwa. Ah, kuna maua. Kenchen. Cheki ni nani huyo? Eni. Korona wao anatomugutha tano ure waku ehe hapana.
What?
They're only flowers.
Ni maua.
Right.
Imetoka kwa James.
Okay.
Ndũgĩthiĩ biũ na gũtirĩ keki, thiĩ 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 thiĩ, gũtirĩ keki.
Ready.
Hakuna keki kuona kabisa.
Miss
Salala. Hatimaye basi aliweza kuleta maua. J3 anatazama tazama basi kuicheki. Kumbe maua imechomoka kwake James. Na James hayuko Beijing, James ako hapa Hong Kong. Ina maana hata aliweza kupiga mawasiliano kufahamisha Michelle kuwa yeye ako Hong Kong. Yaani ako Hong Kong, hayuko Beijing.
How about dinner at the Fond du Lac?
The Fond du Lac? When?
Tonight.
Won't that be difficult?
Not for me. I came in from Beijing to take you out. I'm in the driveway.
You're where?
Akamwambia hata si uko Beijing, kwanza niko hapa nje. Nataka tupatane kwa hoteli nikupeleke out cause it's your birthday. Juu ni birthday yako, nataka ukamu nikupeleke out. Halo halo.
Hi, James.
Hi James. Okay, tutaonana wewe ukamu kwa hoteli.
Well, I'll meet you in...
Okay, nitakuja. Okay, I love you. Na wewe do you? Akamnywa simu. Juu ya J3. Nikie mwira you love me. Hai. Manza amemnoki J3. Basi walikuja basi kwa hoteli kujisukumia msosi. J3 ako hapa na ile zawadi alipewa, ile koti ndio amevaa shesha. Alright. J3 kiti nakaguliwa kama kuna kombora Santa rĩu maidia no wĩikare thĩ. Ai, nanga nĩ ũrarora gũkĩra njano rĩu. Ai, ai.
When did you make the reservation?
Ulisema utakuja hapa lini?
Does anyone know you're having...
Kuna mtu yote ambaye anajua?
Trust me?
Kamwambia don't you trust me? Hapana, hey, nikumenya tondũ andũ no moke kũnjũraga. Mũndũ ũrĩa araruta wĩra ũrĩa ũtarĩ wona.
Seem to understand each
Haya, sasa kidogo hivi Kaparo akawauzia kamnyweso. We, tukambe kunywa, wacha kwanza Kaparo aangalie.
Niĩ ndinyua njohi ndĩ mũhonoku.
Lazima uangalie hiyo pombe kama ni mzuri ndio tuamini haina poison.
Onangorwo ndĩ mũhonoku. Okay, kanini ti koru, kanini ti koru. Kaĩ gekega atĩa? Niĩ nĩndagwa rĩu.
Kaparo lazima aonje pombe kabla hajawauzia ili J3 basi awe ni uhakika kuwa ile pombe haina sumu.
Very.
Yeye ni bodyguard.
So now
Lazima aweke ulinzi wa kutosha. Wow. Alright. Lakini sasa Manze hafurahii. Manze hafurahii cause J3 hakuli chochote. J3 anakaa pale tu hamna kitu ambacho anakula. Lile jambo linafanya hapa basi Michelle asiwe na furaha. Juu Michelle amemnoki. Kwanza kushikwa mkono na huyu ni boyfriend yake. Ndio nakwambiaga saa ingine unaweza shindwa mademu anakuwaga namna gani. Huyu ni boyfriend yake na ndiye amemkombolea bodyguard. Badala Manze mpende, anapenda J3. Ai, niki haitaranyitwo. Njuria ngwire. Mimi sijui ni nini. Manze alifunika mkono, hataki ati J3 aone amemshika, ameshikwa mkono. Nitakula madodo. Ama uji ya maharagwe. Ai. Kari gani? Mzee alishindwa kwani kunaenda aje? Michelle, ni nini? Anataka tukule chakula, unajua hapa tumekuja kukula. Misosi ikaitishwa. Mpaka Manze anashindwa kukula. Nikiutararia. Nogolea tu. Akaletewa makoro ya viazi kwa imepikwa na kaparo. Nitoka makoro special. Ai. Lakini hata James alishindwa manake Manzi hapa anaitisha msosi na akuli. Akaitisha uji kuwa kwa marenge. Uji kuwa kwa marenge. Bado akunywi. Ai. Lakini chenye kinasumbua Manze ni love. Ndio nakwambia mamanze sometimes unaweza shindwa. Just imagine venye bwanake ni tajiri mpaka anamkombolea bodyguard. Lakini yeye amemnoki J3, anataka J3 na anafikiria kuhusu J3.
I need to use the ladies'
Nataka kwenda choo. Okay, ndukireke ngutware. Wacha nipelekwe na J3. Kusema ati ampeleke J3 ndio huyu. Ai karathe muthe ni bodyguard. Ai nginya kioro we. Nginya akimia no bodyguard. Sasa nyewe J3 aliwacha upande wa nje, Manza akaingia msalani. Cheki. Manza aliingia msalani shisha.
Miss Young?
Thank you.
Okay. Manza akaingia upande wa ndani. Lakini kuingia alianguka akapiga nduru. Wai ni nini? Niki? Ah, ni huyo ameanguka. Huyo akagwa nayo kauga mbu. Ndũngĩareke uge mbu na niĩ mbu yaku nĩ ndĩmĩũĩ. Wanaokeria sa, oh, una saidongi ndito. Una ako na saidongi mzito mpaka inamuangusha. Cheki maneno. Waliweza kurudi. Sasa kijana alishindwa. Ai, andũ nginya maratwarana kĩoro. Kijana alistuka. Kai. Bibi alistuka.
Rest.
Lakini ikawa ndivyo hivyo. Basi waliweza kuzungumza zungumza, na ikafika basi nyakati za jioni, nikawa hapa basi lazima Manzi aweze basi bila shaka para kurudisha manyumbani na J3. Huyu mzee alikuwa na biashara, ako na kazi, ako na mambo basi na madili za kibiashara. Kwa hivyo hata peleka Manzi. We bodyguard tukaneke ogoi hau no munene wi rutha.
Mission.
Mimi tu ndiye nafaa kumkiss Manzi star kama hiyo. Bye no kai. He kanyama, he kaundu. He kaundu katarathi wega. Hamwambii J3 ndio, lakini mzee anaona kuna jambo fulani ambalo aliendi poa. Lakini ni vyenye Manze amemnoki J3. Huyu Manze amemnoki J3 style ingine hujawaiona. Sasa wakienda nyumbani, macho ya Manze iko kwa J3 na Biri akarogera. Cheki kale ka kijana karirogera. Oe, sasa anamcheki na sexy nose. Manze anatoa sexy nose. Biri alirogera, cheki. Na J3 anamcheki kiprani. Ai. Ai. Haya moto guthondekwo. Sasa hata kufika nyumbani kijana alipima stima basi akaambia J3 namna gani? Ndio karia moto. Ala. Nimeona hapa kuna mambo. Lakini J3 hana shughuli, yeye anajua ni ndĩ wĩra. Mimi niko janta. Mimi sina maneno, mimi niko janta manze. Mimi niko wira, niko wira, niko janta, mimi niko kazi. J3 hana haja basi na kulia mundu. J3 hana haja basi yani na kunyanyua dem, yeye ako hapa kazi. Kama ilivyo kawaida basi J3 mara mingi waga halari usiku. Anakesha macho wazi kibisha. Anakesha macho yakiwa wazi kibisha. Kidogo hivi alichukua basi ile bidhaa yake ya kutazama, ajue pahali Manzi alipo. Ha, Manzi yuko kwa bedroom. Hayuko kwa bedroom, hayuko sitting, hayuko nje, ako kwa hii room yake J3. Ako kwa room yake J3. Ako kwa Room yake Jet Li. Jet Li aliona manze nyuma yake. Ai! Sierode. Manze amejileta life. Maana magerio. Jet Li akaona haya ni majaribu sasa. Manze ako nyuma yake na nataka kumwangushia. Manze ako upande wa nyuma na nataka kumwangushia life life. Check maneno. Jet Li akajifanya shughuli boy kaikwe kati ya leo, akapima pima kale kakitu ajifanya ati aoni manze, akajifanya ati anaenda choo. Cheki. Ndaigua komea. Ah, nimekuja. Niweka wega.
Going.
Nimekuja kuletea zawadi. Ah, nĩ thengio no kaĩ niĩ ndikwendaga nyamũ tena. Manze alichukua fasta fasta. Kai ni yako hata inakutoshea. Hii inaitagwa Psycho 9. Na magakwa nĩ kawana. Hii ni Psycho 9 sasa namshikashika. Tia kwenye togo nĩ ngũigua gĩthi nyaku. Acha kunishikashika nitapatwa na gĩthi nyaku. Otherwise ndũgĩthi toro. Okay, good night. Okay, good night. Ah, nasikia uoga, kuja tukalale. Nĩ ndorete, nimeangalia hakuna uoga sasa. Sasa huwezi kuja yani. Bado. Bado siwezi kuja. Sasa Manze alishindwa atafanya nini? Manze akashindwa atafanya namna gani? Juu anataka kupea Jet Li na Jet Li hataki. Sasa Manze alifinya alarm. Na Jet Li anaamini alarm ikifinywa kuna danger. Juu alipatia Manze ile alarm, ikuwa na maana wakati Manze atakuwa kwa danger afinye ile alarm. Sasa Manze alifinya alarm. Juu anachungulia Jet Li, oye, Jet Li hakuji. Anamtazama basi na sexy eyes, Jet Li hakuji. Sasa Manze alifinya alarm ili Jet Li akuje. Jet Li amepewa saa Psycho 9 na yake ni Psycho 0, akatoa Psycho 0, hilo ni hawa no. Wow. Manze akaona hapana, huyu mtu akuji. Acha nifinye alarm. Ah! Jet Li akaamini basi kuna jangili. Aliamini kuna jangili, meko meko meko, basi kumshika akamchukua kumrusha juu, akaona atakufa. Sasa kumrusha juu ataona atakufa, akalala chini ili Manze asianguke vibaya. Kulala chini, Saidongi ya Manze ikaangukia makaga na Jet Li. Inda Manze akasema ukawega. Wewe sasa Jet Li akajua venye Manze anataka. Meko sasa Jet Li ni kujifanya meko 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 wako wapi? Meko meko ndo asio. Wako wapi? Sio watu, ni mimi nimefinya juu nasikia roho yangu inakutaka. Au sio ni ulimu. Ngai woye. Ulia, wacha kwenda. Akina kutaka na kumiss na kutaka. Nasikia kibwenye yangu ikitoa dhade. Itĩrĩria maĩ ma barafu. Kai woye, aki mimi nakutaka tu woye, kuja tu. Basi ni kiss. Wenda gũkiswo. Woye tu ni kiss tu, ni kiss. Ndikwenda ũrimũ, ndikinyĩtie ũrimũ hau. Ndikinyĩtie ũrimũ hau. Jet Li akafunga dirisha ili Manzi asionekane. Manzi akafunga milango. Ni ndiraĩ kũrĩpu. We okay, kwĩna reke kũgĩe ũtheri, reke kũgĩe ũtheri. Sasa Manzi aliamua kumletea Jet Li life life. Life life akakuja. Oyo katuye, kuja tu aki, nakuomba tu. Oye tu. Oye tafadhali. Oye nasikia joto. Nitaterie tu tuwili. Manzi akafunga mlango. Jet Li akatazama sasa Manzi cheki. Manzi akapima stima. Wa! Akaamua sasa ni agudhwa ololo. Aka Jet Li anaona mpaka kibonye venye inatoa dhade. Cheki maneno. Manzi akona extraordinary githinyaku manze. Sasa ni kukuja kwa Jet Li Life River. Mimi na wewe Ngai wa igũrũ. Ngũnengererie ngũnengererie nyamũ ũrĩtamũre kũrĩtamũra. Oye, mimi na wewe my dear. Ũka mũndũ wakwa woi Ngai wa igũrũ. Ũka ũka woi. Eni ũyũ eni ũyũ. Kitu ni moto haihitaji kuguzaguzwa. Ashalala. Ũka tu my dear. Eni ũyũ eni ũyũ. Nĩndakinya. Taigua rugarĩ taigua rugarĩ. Oi. Ũka tu my dear. Oh, niĩ ndikwenda. Ngai Jet Li akatoka na akaenda. Ngai oye. Akawacha manzi manzi na ile extraordinary gĩthinyaku Ngai. Ati juu ni bodyguard. Wacha hiyo ati odu o bodyguard. Kama ni mimi hata kama ni bodyguard, wacha bodyguard.
What's the matter?
Ha? Uniletea namna kama hiyo. Nini natoa makagare na ihoria hioria na kuinamisha unasikia umegudhwa ororo ni kutapika tu unatapika.
Look like a fiend. My son.
Imagine kufanyia demu staili kama hiyo. Enyewe sio vizuri.
Sema kweli kama ni mimi ninakugudha ororo mpaka unatapika.
I
Ushaona mtu amegudha ororo anatahika?
Buddy,
Ukweli, ushaona mtu amegudha ororo ametapika? Bas, kama wewe ni dem, kuja nikuonyeshe venye mtu anagudha ororo mpaka anatapika.
I wanted to be a big
Alright. Jet Li aliweza kurudi kwake hapa basi Ken Cheng.
progress.
Sasa Ken Cheng alianza kumuelezea maisha yake basi na taabu. Juu Ken Cheng ni mtu aliye na taabu. Alikuwaga na bibi wakawachana.
Me up.
Aliambia Jet Li, wacha nikwambie, wanawake ni watu wa kusumbua mtu. Nikagua nie. Sasa kamuonesha Jet Li. Huyo ni mimi na bibi yangu na kijana yangu zamani. Tena ndari muno rigukira ũũ, rĩu nĩ hũahũĩte Ngai. Kawaiganaga atĩ, ndaiganaga mũrira atatũ kũnora.
Trying to live.
Akaambia Jet Li alikuwa na bibi na mtoto, wakatengana, yeye akawachua mtoto. Sasa kijana wake ako shule na yeye pesa ambayo alifaa kulipa shule yote amekula. Akaambia Jet Li yenyewe waliwachana, yeye na bibi yake walitengana kitambo, kwa sababu walifanya harusi kubwa sana na bibi yake. Lakini wakati mmoja akaenda akapata kademu kengine, akaamua kukagudha ororo. Wakati anakagudha ororo, wakati yako juu, bibi yake akasikia bibi yake anakuja. Najua ni mnono, kujaribu kutoka badala atoke ndakwira ũhoro wathũkĩire hau.
Point.
Niĩ ndathire kuma atĩ nĩ kũrũga njerere mũndũ, ngĩkora nĩ ndatonya thĩinĩ rĩngĩ, na tondũ wa cama ndingĩaumire, rĩu ngĩkorerwo hau cama-inĩ. Ndakorerirwo cama-inĩ, bibi yangu piu kĩmbĩra akaumĩria. Sasa mimi nikawacha namna hiyo.
You know opportunity, it disappears before you can ever stop it.
Yeah, unajua mambo inatendekaga basi mara moja, na ukijaribu kusaidia unapata basi huwezi.
All the kung fu in the world isn't gonna help when it comes to women.
Yeah, hata kama unajua kung fu namna gani, ikifika ni pahali ya wanawake kung fu huwezi kusaidia. Lakini mtazamaji, kumbe wakati wanabonga bonga na Ken Cheng, gaidi aliingia upande wa ndani.
Responsibilities. Sure.
Jangili alikuingilia upande wa ndani.
Better.
Alamu ikalia, Jet Li akadhani ni ule mchezo wa manzi wa kumuita.
It's her.
We, alamu inalia.
She's calling you.
She's calling you.
The pager.
Ah, tigana nake. Najua ni kwa nini. Lakini sasa Jet Li nadhani ni uongo. Jet Li nadhani manzi anataka kugudha ororo. Lakini sasa ni serious. Chupa chuku upande wa ndani. Na ule sasa tu ako upande wa ndani. Ni Ben, pigo marasasi. Jet Li alisikia mlio wa marasasi. Hakuamini kuna magaidi kibao. Majangili wengi zaidi wa kuara zenyewe hizi. Kitanze shasha. Cheki. Mishoni ni kumuua Michel. Kumetuma magaidi wengi zaidi. Mishoni ni kumuua Michel shasha. Walelelelelelele. Kitanzi upande wa ndani shasha. Kitanzi kule ndani. Chupa chu. Yule jangili mwenyewe ako ara zenyewe hizi. Piga yule mwanapolisi marasasi. Ken Cheng akaingia. Ken Cheng kushambulia. Ken Cheng kushambulia bana. Kimeumana huku upande wa ndani. Right on time. Mama shasha. Jet Li kuingilia. Hata kama majangili ni wengi, yeye hataki kujua. So it's you, you killed my brother.
This time, you're the one that's gonna die.
Uliua bradhangu, sasa ni wewe nitaua. Jet Li chunga, hilo jicho bana machizo. Chunga sana Jet Li. Magazine faster. Aish. Jet Li chunga, mwanzo magaidi ni wengi na nikiwemo chupa tu. Na chupa tu nataka revenge. Jet Li. Ra. Tiga bana. Unafichaje kichwa? Unasahau mguu. Umeme akazima. Jet Li kuwamiminia marasasi. Torch. Tupa torch. Zunga zunga wakizuba. Kura marasasi. Wakizubana wapiga marasasi. Jet Li sasa. Wakizubana wapiga marasasi. Chukua torch tena. Na chupa chop akaona kile kitendo. Yule jangili sasa akaona kile kitendo. Torch. Anawapiga marasasi. Anawazubaisha na torch. Kisha anawapiga marasasi. Sasa jangili ari time pahali torch inatoka. Chunga Jet Li.
Chunga sana Jet Li. Chunga Jet Li touch. Pigwa mruhusu timwaga. Jet Li akaona huyu jamaa sio mzuri. Kama urengaji wa shabaha uko stara kama hiyo. Jet Li ameona huyu gadhi abana machizo. Huyu gadhi abana machizo. Pisto mkononi, Jet Li mtoto wa mama. Pisto mkononi, standby. Kencheng, Kencheng. Lakini hata hivyo Beni anamwambia tafadhali, nataka uchukue hizi pesa. Nilikuwa nimelipwa ni msaliti Michel. Hizi pesa chukua. Chukua hizi pesa Kencheng. Wewe ni best yangu na uko na shida manake hauna school fees ya kijanako. Kijanako anataka kwenda kusomea upande wa United States of America na umekosa fees. Chukua hizi pesa uongeze. Na wewe Michel, tafadhali nataka unisamehe makosa ya kujaribu kukusaliti. Mimi ni mwanapolisi, sikufaa kufanya kitendo kama hicho. Michel, nataka unisamehe. Nilikuwa nimeiba hii picha yako nikakusaliti, lakini hata hivyo nimekufa nikikuokoa. Manake nilicheki nikaona kitendo ambacho nilikuwa natenda ni kinyume na kiapo chenye niliapa kuwa nitakuwa mwaminifu kwa raia. Kwa hivyo nataka ukisi hiyo picha kuonesha umenisamehea ili nikufe kwa amani. Manze kukisi picha, Ben kwisha maneno. Ben kwisha maneno.
Out, you cowards!
Nogoisi. Kencheng alijijaza kwenda kuchumuka. Maskini kiatu ya mtoto ikaonekana. Pigwa risasi mbili, pigwa risasi. Pigwa risasi maskini kijana wetu, risasi ya mguu shasha. Pigwa risasi ya mguu vibaya zaidi. Oyeyai kijana. Sasa fasta fasta hapo basi Michel kuchukua kinguo kitambara na kumfunga kijana. Majangili wengine wakaitwa. Kulikuwa kumetumwa magaidi wengi. Cheki. Jet Li sikio reko stand by. Jet Li akasikia wako karibu na TV na ako na remote. Kwa hivyo Jet Li akachukua remote akawasha runinga. Kuwasha wakazubaa kuzubaa, akawapiga marisasi santa. Kuwasha runinga, piga marisasi. Na jangili akapiga runinga akaiua. Jangili alipiga runinga risasi akaiua ili iwache kuwazubaisha. Sasa kale kabisa manzi aliangusha, jangili akakachukua. Jangili akakachukua. Na ikifinywa, Jet Li anajua sasa manzi yuko hatarini. Cheki. Jet Li anadhani manzi, anadhani manzi anafinya. Kumbe naye alianguka, akaangusha basi kale katraka. Sasa jangili ako na zote mbili. Jangili ako na zote mbili. Sasa jangili alichomoka na kale kabidhaa kakiwaka. Michel akadhani ni Jet Li. Michel akadhani ni Jet Li. Naye Jet Li bumper to bumper anamfuata yule gaidi. Jet Li bumper to bumper anamfuata yule gaidi. Na manza nadhani huyu ni Jet Li, alikuja mpaka kwake. Na Jet Li ako bumper to bumper na ujangili. Jangili kuja kushikilia manzi, Jet Li akawa amefika. Jet Li akakwanga right on time kupita na manzi. Huyo ndiye daidharo yake. Huyo uli niwe wira wakwa. Weka manzi kando. Unaona Jet Li, weka manzi kando. Na majangili wako hapa basi kibao. Majangili wako hapa basi wengi. Wow. Kumbe katika ile harakati Jet Li alichomoka. Akamwambia mnajua namna gani? Hey, gojeni kwanza. Mumepiga mifereji ya gas risasi. Sasa hapa ndani kumejaa biogas. Mtu yoyote akipiga risasi, sisi wote tunakufa.
Doesn't scare me. Ready, bodyguard?
For me.
Lakini jangili alisema mimi siogopi kukufa. Uliua bradhangu. Uliua bradhangu. Jangili akasema atapiga risasi. Na unasikia wale magaidi wote wameambiwa mtu fulani akipiga risasi huku kote kutalipuka. Na hakuna jangili mwenye anataka kukufa.
Execute.
Lakini sasa chupa chori na yeye atapiga risasi. Nini ngũhũra rithathi.
And yours as well.
We. Niĩ ndienda gũkua. Tuige mĩcinga thĩ, gũkũ kwĩna biogas. K, he shot my brother.
He killed my brother!
Aliua bradhangu.
For that, you're going to suffer.
Yeah. Wewe na watu wote ambao wako hapa mtakufa. Sasa majangili kusikia ati kila mtu atakufa, walikimbilia ule mdozi wao wakamshika, wewe tutileta kwa ithuĩ, wakachukua bunduki. Na Jet Li akachukua visu, akaanza. Cheki, akaanza. Walelelelele. Akaanza na kabdar kenche kuja kuingia alipigwa mateke, cheki maskini. Jet Li na yeye wale wengine kuonyesha gaga bute. Toka.
Ken Cheng chini. Jet Li na yeye kuwamaliza. Mnakuja kufanya nini ya raizi? Bash! Jet Li na jangili sasa. Picha Retu Defender ama ukipenda Bodyguard from Beijing iko hapa bishini kwenye kipindi cha Lala Salama. Cheki manino Jet Li na Chupa. Na hapa kumejaa biogas, ikuwa na maana watu wawili hawana oxygen ya kutosha, hawana oxygen ya kutosha, hawana hewa ya kutosha. Manzi cheki, hawana hewa ya kutosha. Jet Li, chunga huyu gaidi. Retired Red Army Chupa Chu, retired Red Army, yule jangili kidogo hivi. Jet Li na jangili. Ai, toka na wewe ala ni aje? Na hakuna hewa, hamna oxygen. Neno sasa ndani ya maji kuna kuwaga na oxygen. Biogas bado inamwagika. Biogas wakaona wote mfereji ya maji, na ukijipanguza panguza na maji utapata oxygen. Mbele ndani ya water kuna kuwaga na oxygen. Mai mai Jet Li alimkataza gutire kia mai. Gutire vita mtoto wa mama wa 100 marohe na gudi 100 100 marohe na gudi aligongwa yule gaidi. Why? Hapa kuna maji, hapa muna maji. Ai, gutire mai gutire ndongenyua Jet Li. Hata kama we ni mdidri, lazima ujue udidri wako unaletea nani vavarai ukamenyaga nu urakora. Mimi ni Jet Li bana, ala mchezo stakogi ngai ndĩrenda maĩ gũtirĩ maĩ ndirakwĩra maita maingĩ. Wanahitaji oxygen, wanahitaji oxygen bana. Maji ndio hawa. Pata moja mbili. Jet Li kunywa kunywa maji, kunywa kunywa maji. Ngai nakionani yenywe gũtirĩ afu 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 akapata oxygen. Ngai niĩ ndirĩ na rĩera, ndirĩ na rĩera. No rĩera unaambia nani? Hakuna oxygen. Brother yako alikufa juu ni gaidi kwenda kukunywa aka oi reke nyue tu, bado hakuna cha kukunywa, hamna kukunywa, reke nyue tu, kwenda kukunywa akakamatwa. Oi reke nyue tu nini, wacha nikunywe kidogo. Hamna, hamna kukunywa maji nani. Pata moja Jet Li akakimbia ati akunywa maji, kufika kunywa maji Jet Li akaizima kwanza, akapata teke na kuimuinua upande mwingine, kwenda kukunywa ikazimwa. Jet Li kwanza akakunywa jangili ikazimwa. Ngai woye neke tigawana woye reke nyue tu Ngai woye urera u unaambia nani ukunywe eh? Unaambia nani ukunywe? Lakini jingine likamata mfereji akafinya somersault akawa amekamata ule basi bila shaka pale mfereji chek. Kwa hivyo akaangukia maji proper inda, akaangukia maji sasa stara kama hiyo, naona akakunywa maji sasa kupata hewa, lakini Jet Li hampatii nafasi. Ukunywe maji usikunywe, umecheza na mbaya. Ukunywe maji usikunywe, cheza na mbaya. Aya, okabawe kisha alafu kuendelewa ashalala. Unacheza unacheza na nani? Huyu ni mtoto wa mama. Jaribu kumzubaisha Jet Li, lakini anazubaisha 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 nani? Chukua, kamata, inda inda, okaba, inda wewe, mtoto wa mama manzi Jet Li. Lakini makosa ni kuwa jangili alianguka karibu na pale kijana amejificha. Makosa makosa pale kijana alikuwa amejificha wakiwa na manzi, ndipo jangili alikuingilia. Aish, akachukua uswadi. Ukumbuke uswadi ambao alitumia basi kuangamiza watu kwa mochari, ndiye alichukua wa military thin sword kwenda kumdunga Jet Li aliruka, badala mtoto adungwe, Jet Li mwenyewe kadungwa. Makosha wa jangili alienjoy, toka na wewe fanya kamia bata urake nione makosa naye manzi maskini akachomoka. Jangili akachukua bunduki. Aish, makosa okabawe Ukabamano wa kibeti anamuita Jet Li. Na sasa kitu ambacho Jet Li wizi akafanya ni kuona manzi akikufa, atakuwa amefail kwa mission yake. Bahati ya Mungu James akaingia biogas kufungua mlango. Sasa biogas yote ikatoka, biogas ikatoka. Elewa, manzi na kijana walikuwa hawahudhuriwi na biogas, mbele walikuwa wamejifunika.
Michelle!
Michelle, what is going on? Akaambia Jangili, sikiza, mimi ni tajiri, pesa zote ambazo chuo amekupa nitakupatia.
Over there. Get going!
Over there. Anamwambia tafadhali Jangili, zile pesa umelipa nitakulipa mara mbili.
Oh yeah.
Akaambia look at him, he killed my brother, alimpiga risasi 7.
Be my turn to shoot. 7 times.
Sasa ni wakati wangu wa kupiga mtu risasi 7.
I have millions. How much will it take?
Pesa ngapi? Pesa ngapi ulipwa? Alidai mimi siko na haja na pesa ya chu kama revenge.
For
Revenge ndio ninataka. Lazima nipige huyu mtu risasi 7.
Come on.
Akaambia Jet Li, come on.
So,
Kama hutaki nipige manzi risasi, nataka upokee hiyo risasi wewe mwenyewe ili niwe nimefanya revenge ya kifo cha bradhangu. Jet Li akamwambia okay, kama ni risasi piga mimi, achana na manzi. Nusahau bado Jet Li ako na ule uswadi aliyodungwa nao. Jet Li bado ako na uswadi mwenye aliweza kudungwa nao pale kwa mbavu zake. Sasa Jangili aliamua kupiga manzi risasi. Cheki. Sasa nataka utazame mtazamaji, mwanzo hata nataka kukuonesha risasi ikiwa imeenda mbio. Hujawahi ona risasi ikiwa imeenda mbio, unaona tu ikipiga watu. Sasa nataka ukondoe macho yako yote mawili uone mbio ya risasi. Speed of a bullet. 3 trillion kilometers per nukcha. 3 trillion kilometers. 3 trillion kilometers kwenda kupiga. Sasa mzee kwenda kupokea akarudi nyuma. Jet Li pokea risasi. Mzee alikuwa anakuja atapokea risasi, akarudi nyuma akaogopa. Lakini Jet Li akapokea risasi moja, maskini wa Mungu. Okoa maisha manzi, akapigwa risasi moja. Na huko ako basi na daga kwa mbavu. Ako na daga kwa mbavu. Aish. Kwenda kupiga risasi. Sasa manzi aliona hapana. Wacha mimi nipigwe hii risasi. Risasi ndio hiyo. Manzi kwenda kupigwa, Jet Li aliokoa, alitoa manzi, kutoa manzi na akachukua.